Hivi Claudia, huyo mtoto ana miaka mingapi? Kwa sababu kazi ulioiona ni kwenda kumzururisha mtoto wangu mdogo katika kila sehemu unapokwenda. Huoni kwamba anaweza akapata magonjwa? Huoni kwamba anaweza akapata shida? Wewe ulioni hilo kwamba ni kitu ambacho ni kitu kibaya, ha? Kwenda kuzurura na mtoto mdogo. Mnaondoka hapa nyumbani hata hamtoi taarifa kwamba mnaelekea wapi. Mnaenda tu. Mnaniacha mimi nimekaa hapo kama mtu ambaye nisiyekuwa na akili timamu. Eh? Hivyo ndivyo ambavyo unavyofanya sasa hivi.
Hivi Daudi, unaniona kama sina akili timamu? Unaniona kama mtu niliyechanganyikiwa? Eh? Naweza nikazurura bila kuwa na akili timamu? Hebu nitake radhi bwana. Mimi sio mzururaji. Kwa hiyo tafadhali, unanikosea adabu na mimi sipendi iwe hivyo. Mimi nilitoka, unajua nimetoka wapi? Eh? Nilitoka hospitali, kisha nikapita kwenye DNA kwa ajili ya kumcheki Zubeda. Lakini ile hospitali wakasema kwamba hawawezi kupima DNA kwa sababu yule ambaye alikuwa anapima DNA zilikuwa zina ukweli ndani yake na wamekifunga iko kitengo na kumfukuzisha kazi.
Eti umesema kwa hiyo yule aliamua kuyachezea maisha yangu kwa kumleta Paula katika maisha yangu. Unataka kuniambia kwamba Paula sio mtoto wangu? Nakwambia huyo ambaye alikuwa amepima hiyo DNA ni lazima atanilipa kwa hicho chakula chote ambacho nimewahi kumlisha Paula na kazi zote ambazo nimewahi kuzifanya kwa ajili ya Paula. Asitake kuleta ujinga hapa. Yaani eti aseme kitengo kilikuwa hakitoi majibu yaliyokuwa sahihi. Na sisi watu ambao tumeishi na watu ambao watu wafahamu. Tena Paula mwenyewe alikuwa ni jeuri na alikuwa ni kiburi. Kila wakati anajibu majibu anayoyajua yeye.
Tafadhali Daudi, naomba usinigombeze mimi kwa sababu hayo sio makosa yangu. Makosa yalishatokea tayari. Hatuna chochote kile cha kuweza kufanya. Daudi, kilichopo hapo mimi ninachokiona ni kwenda kumpima tena Zubeda na Paula wote ili uweze kujua mtoto wako ni nani. Kama ulizaa na mama yao, basi ina maana kuna mmoja wapo ambaye ni mtoto wako. Ole wako mkute Zubeda. Na umekataa kumwomba yule Zubeda msamaha. Sijui itakuwaje. Baba anamtongoza mtoto wake, binti yake wa kumzaa. Hiyo ni aibu ya wapi uliwahi kuiona wewe?
Haiwezi kuwezekana. Haiwezi kuwezekana, wote sio watoto wangu.
Sijui, kwa sababu sikuwa na wewe wakati unawatafuta. Yaani mama, na kule nako ni matatizo matupu. Yaani uweze kuamini mama, eti yule baba ambaye alikuwa anataka kunibaka, eti wanasema eti ndo baba yangu. Inawezekanaje mama eti yule baba awe baba yangu? Unajua mama, yani nimepata kihoro. Na tulipoenda huko hospitali wakasema oh, yule aliyekuwa anapima hivyo vipimo kwa sasa hayupo, kwa hiyo wamefunga ile sehemu. Kwa hiyo kwa sasa hivi hawawezi kupima hivyo vipimo. Yaani nilikuwa naomba hata majibu yasije kama ni baba yangu. Siwezi kuwa na baba wa ajabu hivi vile, ibilisi.
Sasa Zubeda, iwapo ukikuta kwamba yule ni baba yako, kwani utafanya kitu gani? Sikiliza nikwambie Zubeda, katika haya maisha hakuna mtu asiyekosea. Afadhali utakuwa umempata baba yako, na huyo baba yako mwenyewe afadhali anajiweza. Natamani kama ungeweza kulifikiria hilo kwa manufaa yako binafsi. Zubeda, nakwambia tena, wewe unahitajika kabisa uweze kuwa na mabadiliko. Huwezi kuishi hivi ulivyo kila wakati. Huwezi kuishi kuwa mdada wa nyumbani. Kuna kipindi utazeeka, alafu utakuwa unafanya nini?
Yaani mama, kweli nikwambie, wewe mama hujui tu. Mimi yule baba, yani amenitoka. Nimemsinya. Yaani sijui hata nisemeje. Mama, yaani baba yako mwenyewe. Ipo siku moja alinishika tu titi. Ye, niliruka, nikaona kama vile kamdudu kamening'ang'ania. Yaani yule baba ana tabia mbaya, yule baba ana tabia mbaya. Hata amjali yule mwanamke ambaye yuko naye. Sasa ni baba atamjali nani? Huyo Paula mwenyewe kila wakati huwa wanapigizana kelele na huyo baba. Huyo Paula mwenyewe adabu hana. Mimi nadhani Paula na yule baba watakuwa ni mtu na mtoto wake, kwa sababu yule baba hana adabu na Paula hana adabu.
Usiseme hivyo Zubeda, huwezi kujua, yawezekana ni baba yako. Zubeda mwanangu, kwangu huku mambo yameharibika. Baba yako tokea siku ile nimemwambia kwamba wewe sio mtoto wake, yaani hawezi hata kunisikiliza. Kwanza nyumbani hata kukaa akatulia hawezi. Wakati wote tu anakuwa ana visa ana visa, mara afanye hiki mara afanye kile. Yaani baba yako amekuwa ni mtu wa tofauti, ni mtu ambaye amekuwa wa visasi.
Wakati wote ni ugomvi tu.
Sasa mama, baba anagomba nini naye? Anagomba nini jamani? Wakati mimi nimekuwa nikimtunza wakati wote, hata nikipata pesa yangu huwa namtumia.
Unamtumia?
Ndiyo.
Oh, mpenzi, afadhali umerejea tena. Unajua kwa kweli nilikuwa napiga simu yako na haikuwahi kupatikana wala kupokelewa. Sijui tatizo lilikuwepo ni nini. Nilikuwepo na wasiwasi sana na kumuuliza yule ndugu wako ambaye ana makasiriko kila wakati. Nilikuwa naona kama vile ni midosho, angeweza hata kunisumbua na kunijibu majibu ambayo ningekasirika bure. Kwa hiyo nikawa nimejiweka mbali naye. Mpenzi, afadhali umerudi tena. Nimekuona tena ukiwa salama. Nimefurahi sana kuweza kukuona.
Gerard, wewe ndo ambaye ulinifundisha mambo mabaya na kidogo unipoteze katika maisha yangu. Sitaki kukuona tena, na wewe sio mpenzi wangu. Mimi sina mpenzi. Nisikilize nikwambie Gerard, mimi nimekuja kusoma na sio vinginevyo. Ungekuwa unanipenda kweli ungenifuata nyumbani Tanzania, lakini hukuwahi kunifuata hata siku moja. Hiyo simu kunipigia hiyo sio chochote. Upendo wa kweli unaonekana pindi unapokuwa na mtu anapopitia changamoto karibu naye. Lakini nimegundua wanaonipenda zaidi ni ndugu zangu na wazazi wangu na sio wewe.
Malkia wangu, usiseme hivyo jamani. Usiseme hivyo, unanitia huzuni. Inamaanisha kwamba mimi sikupendi kwa dhati, wakati katika moyo wangu nimejitolea kabisa kuweza kukupenda wewe. Ruthi, hebu nitizame Gerard. Unadhani nasema uongo? Katika mwanamke ambaye nimewahi kumpenda katika maisha yangu ni wewe Ruthi. Hakuna mwanamke mwingine kwa kweli. Yaani umeujaza moyo wangu kwa upendo usio kifani. Nataka ulielewe hilo Ruthi, tafadhali. Naomba nisamehe kama kuna mahali nimekosea.
Gerard, ndani ya moyo wangu nimeamua kwamba nianze maisha mapya. Sikuhitaji katika maisha yangu kwa sababu huna mahali pa kwenda kukaa. Maisha yangu kwa sasa yamejawa na Mwenyezi Mungu, na iwapo atatokea mpenzi, basi awe ameendana na mimi. Mpenzi asiyevuta bangi, mpenzi asiyekula madawa akanisababishia matatizo. Gerard, mimi nadhani na wewe utapata wa kufanana na wewe, lakini mimi Ruthi sio wa kufanana na wewe.
Da, sikujua kama ungekuja kunibadilikia namna hii Ruthi.
Kwani ulijua kwamba tutakuja kukutana tena? Nadhani hukufikiria hilo. Pole Gerard, lakini huo ndo ukweli. Sasa tunaishi maisha ya kimaskini wakati mtoto wako ana pesa kama nini? Maisha gani haya? Eh? Yaani sisi wa kuamka asubuhi na kula viazi vitamu? Viazi vitamu kanaga. Mimi nimekuambia kila wakati, mpigie simu mwanao, mwambie vitu vimeisha, hutaki. Unakaa hapo na kazi yako ni kukaa tu hapo kwenye kiti na kutizama huku na kule, kama vile unasubiri sijui nini hata kishuke ambacho hakishuki. We kanaga wewe. Wewe unafikiri pesa za mwanao usipokula nani ambaye atakula jamani?
Kila wakati unapenda kumtesa huyo mtoto, ni kumpa majukumu huyo mtoto, kila wakati ni pesa, umemgeuza kama mashine. Wewe mwenyewe hata ukiulizwa una shilingi ngapi, huna chochote ambacho unachochangia. Zaidi sana ni maneno. Maneno tu ndo ambayo uko nayo unaweza kuchangia. Helen, ungekuwa kuna kitu chochote, Mama Helen, ungekuwa kuna kitu chochote cha msingi unachokifanya, basi ningeweza kukusapoti katika mawazo yako. Lakini hata wakati mmoja, Mama Helen, hujawahi kufanya kitu cha msingi.
Kwa hiyo huko kwenye vikoba ninapoenda, we unaona sio sehemu ya msingi. Tukipata changamoto sasa hivi, si nina sehemu ya kukopa? Ama unaona huko ni sehemu gani? Sikiliza nikwambie Kanaga, endelea kujibanabana. Huko mjini mtoto wako anagawa pesa kama njugu, wakati huku umekaa na kujikumbata katika kakiti. Huna chochote unachokifanya, ni mpaka sugu zikutoke za kwenye makalio kwa kukaa. Mimi sijui ni lini utakapoelewa kwamba sisi tuna mtoto tajiri jamani.
Hivi Maga, wakati huyo mtoto wakati anaendeleza hizo biashara, si ni wewe wa kwanza kusema kwamba auze kila biashara, aweze kukaa nyumbani na kuweza kukaa katika lile jumba kubwa akiwa anazunguka huku na kule? Na si ni wewe ulikuwa unampiga vita, utaki mtoto akae hapa, unataka aolewe kwa nguvu eh? Sasa hivi anakula vitu vyake baada ya matunda ambayo ulikuwa unamsukumia eh? Unaanza kulalamika. Mwache ile jasho lake, akiona anaweza kutupa atatupatia.
Lakini tusiwe kila siku ni kama ombaomba, kama watu tusiokuwa na nguvu ya kuweza kufanya kazi.
Yaani sijui wewe ni mtu wa namna gani kwa kweli.
Tena afadhali nimekuona kaka yangu, nilikuwa nakutafuta kwa kweli. Unajua mimi dada yako sasa hivi nimekuwa mkubwa, na kama unavyojua ni wakati wangu sasa wa kwenda kuolewa umefika. Mchumba anataka kuja kutoa mahari. Nilikuwa na kuomba usiweze kukosa siku ya mahari, kwa sababu ni siku muhimu sana katika maisha yangu, na ni siku ambayo kwa kweli inanikumbusha kule nilikotoka na ninakoelekea, kwamba maisha yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo wewe kama mmoja wa familia yangu, naomba usikose.
Ni mfalme sasa anaolewa, ni mfalme anaolewa, mtoto wa malikia, malaika mwenyewe tuseme sasa anaolewa. Hivi wewe nikuulize wewe, maisha yangu yenyewe umeharibu, nisikose kuolewa. Unaolewa wewe nani? Huyo mtu ambaye amebeba mzoga anaenda kujilia mizoga ambayo wenzake walishapita wakapawanya pawanya pawanya pawanya. Sasa hivi unasema eti naenda kuolewa. Namuonea huruma sana huyo kijana, namuonea huruma, sijui ni mzee, sijui ni kijana, sijui ni mweupe, sijui ni mweupe. Namuonea huruma kwa kweli kubeba mizoga ya wenzake.
Unajua nikwambie nini kaka Otto? Sio kwamba eti umenifanya mimi nikakasirika. Hapana. Nikikuangalia hivi naanza kufikiria namna ambavyo ulivyokuwa na akili ndogo. Lakini pia najiuliza, wewe umeshawahi kufanya kitu gani? Uliwahi kumuoa nani ukakaa naye kwa muda mrefu ukaelewa matunda ya ndoa? Kaka Otto, na usipoangalia maisha yako yatakuwa magumu zaidi ya sasa hivi, kwa sababu una ishara zote za kishirikina. Uchawi tu umekutawala. Hupendi wenzako waweze kufanikiwa. Sasa wewe utafanikiwaje?
Hivi unafikiri najali wakati najua mchawi wa maisha yangu ni wewe, ukiunganisha na baba yangu ambaye ameweza kunisaliti mimi mtoto wake wa kiume, na kuungana na mtoto ambaye anasema ni wa kwake, lakini mimi najua dhahiri wewe sio mtoto wa baba yangu. Unafikiri mimi najali? Nimeshapitia ugumu wa maisha kiasi kwamba hata siwezi kusema tena. Kila mtu ni kama amenitenga na kuniweka huko. Umeniona nimekufa, hata kukonda umeniona nimekonda. Naweza tu kupauka, lakini sio kukonda. Unatakiwa ulielewe na kuliweka kichwani. Mpenzi, sasa itanibidi niweze kurudi kule nyumbani. Unajua naweza nikaondoka kule nyumbani nikakuta hata yule mwanamke ameshauza hata ile nyumba, na ndio kitu pekee ambacho niko nacho. Kwa hiyo mimi nasema niweze kukuacha, niweze kuongozana na kurudi kule nyumbani kwangu. Siku tatu sijaonekana kule. Yule mwanamke kama ameweza kunibambikizia mtoto tena mkubwa mpaka amekuwa na ukubwa huu, alafu akaniambia sio wa kwangu, anaweza kufanya kitu chochote. Nadhani utanielewa. Usikasirike mpenzi.
Wala usijali, mimi nashukuru. Tena nimefurahi kwa wewe kuweza kuwa na mimi kwa wakati wote huo. Unajua sijawahi kupendwa. Sasa hivi napata mapenzi moto moto. Na wakati mwingine hata nikikaa huko kazini sitaki kukaa. Sikiliza nikwambie, wewe nenda katizame. Unajua wakati mwingine ukikutana na wanawake majangili, hiyo ndiyo tatizo lake. Usijali, utarudi tu, hapa ni kama kwako. Lakini pia ukumbuke kodi ya nyumba inadaiwa.
Yaani kwa kweli ningekujua tokea zamani ukiwa na moyo kama huu, sasa hivi ungekuta tuna familia kubwa kabisa. Tena tungekuwa na furaha kwa sababu hata mashamba ninayo makubwa kuliko kupoteza muda pale, napoteza muda, napoteza muda. Kumbe hata mtoto ambaye sio wa kwangu. Yaani hakuna kitu kimeniuma kama iko. Yaani mwanaume mzima nabambikiziwa mtoto Franklin kwa miaka yote hiyo jamani. Leo nakuja kuambiwa mtoto si wa kwangu, alafu mwanamke anataka umsamee, mkae mcheke. Mkae mcheke wakati mimi watoto wangu wako kiunoni. Sasa hata ningeweza kuchangamka, hata nikagawa watoto huku nikagawa watoto kule. Hujui tu ni uchungu kiasi gani ninaosikia.
Lazizi, usisikie uchungu. Nikwambie tu, mimi mayai ninayo. Na wewe kama una mayai, tutalengesha, tutoboe, tupate mtoto. Kwa hiyo usijali, utapata tu mtoto. Wala usiwe na mashaka. Wacha kulialia. Hata mimi nimekuwa nikitamani mtoto kwa muda mrefu, lakini nilikuwa sijapata mtu wa kuweza kutoboa naye yai. Kwa hiyo mimi nitashukuru sana. Usijali. Tuwe tu na furaha, tumtumainie Mungu. Sara, hupaswi kukaa namna ambavyo umekaa rafiki yangu. Baba ataendelea tu vizuri. Natumai kule nje alikoenda mambo yataenda vizuri, na Marco atakuwa anatupa taarifa.
Uzuri ni kwamba wameenda watu watatu, na nadhani wote wanampenda baba, na baba hata akiweza kuzungumza nadhani atafurahi kuweza kuwaona wote. Kwa hiyo rafiki yangu, mimi nadhani katika hiki kipindi hupaswi kuwa na makasiriko. Tambua kuna kiumbe kiko tumboni. Hata kula kweli umekula leo? Napata wapi nguvu Chantel? Nawezaje kupata nguvu rafiki yangu? Hebu mtizame baba yangu namna alivyo. Nikimtizama shangazi, yuko huru, anatembea tena vizuri, na amekuja hospitali asubuhi, yaani kama vile kutukejeli. Yaani Chantel, sijui hata niseme nini. Najisikia vibaya nikimwona baba yangu vile. Kiukweli nakosa hata maneno ya kuweza kuzungumza. Sijui hata niseme nini. Mimi ndo nilitakiwa niwe na nguvu, lakini naona kama nguvu zinaisha. Hapana bwana, mambo yataenda tu vizuri. Unakumbuka kipindi kile alipopata ajali? Unakumbuka jinsi ambavyo alivyokuwa hali yake? Lakini nani alijua kwamba anaweza kutibika na akakaa vizuri kwa muda mrefu hivi? Sikiliza nikwambie, huna haja tena ya kumlaumu shangazi yako. Tayari alikwisha toka na kila mtu anamjua tabia zake. Utazidi tu kujiumiza ndani ya moyo wako. Msamehe na mwache aendelee na mambo yake, na sisi tuendelee na ya kwetu. Na kuhakikishia tena, baba atarudi salama. Sasa nakupeleka ukale, na ukale kweli. Mambo ya mawazo weka kwanza pembeni. Kuwa na mawazo ya kutomsaidia mgonjwa ni kumuombea. Mi naona tu niende nyumbani nikapumzike, kwa sababu hata hicho chakula kitopita Chantel. Nikisikia njaa, kina Rebeka wako nyumbani, wataniandalia chochote na nitakula. Chantel mpenzi wangu, mimi nakushukuru sana kwa kuwa na mimi. Najua pia umekuja kwa ajili ya Marco, lakini umekuwa rafiki ambaye unanipa nguvu kila wakati. Umekuwa rafiki katika shida na raha, hujawahi kunitupa hata wakati mmoja. Nakushukuru rafiki yangu. Joseph ni baba yangu pia. Sikuwa na baba na wala sikumwona baba yangu, alifariki nikiwa mdogo sana. Lakini Joseph amenipa mapenzi yote kama baba. Sasa kwa nini nisiwepo kwa ajili ya Joseph? Ni baba mkwe wangu, tena nampenda sana.